Bana, hapa nilipo ni mwashuhudia wale vijana wale wawili waliofukuzwa kule.
Stori kubwa town sasa hivi ni pamoja na stori kuhusiana na Killy pamoja na Cheed. Hawa ni wasanii ambao walikuwa chini ya lebo ya muziki ya Konde Music Worldwide ya kwake msanii Harmonize. Lakini wiki hii bwana, imetoka taarifa kuwa lebo hiyo imemalizana na wasanii hao na wako huru kwenda kufanya kazi sehemu nyingine yoyote, na jambo lolote litakalofanyika basi kama lebo haitahusika tena, kwa sababu wao wamemalizana na wasanii hao, na Harmonize akawapa baraka zote kabisa. Sasa huyu wa kuitwa Hbaba, msanii wa Bongo Flava huyu tunafahamu ni moja kati ya watu ambao ni mamitandaoni sana huko na wapata, na wamekuwa wakizungumza mambo mbalimbali, wakitoa vitu tofauti tofauti kuhusiana na yanayoendelea kwenye industry nzima ya Bongo Flava, na ni moja kati ya watu ambao waliwahi kuwa karibu sana na Harmonize. Wengine wanasema alikuwa chawa wa Harmonize, mpambe wa Harmonize, na walikuwa pamoja muda mwingi, lakini baadaye wakavurugana na mwisho wa siku akaamua kwenda upande wa pili ambao ni wa Diamond Platnumz, na akapewa kule ubalozi wa kampuni ya Wasafi Bet ya kwake Diamond, na mwisho wa siku basi akawa anazungumzia zaidi kule. Lakini sasa Hbaba ameibuka na kuzungumza kwamba amewaona Cheed na Killy wakienda BASATA kumshtaki Harmonize wakisema kuna mambo hawajatendewa haki. Hebu tumsikilize Hbaba mwenyewe akizungumza.
Hbaba mtoto Mwanza, Mr. Mwanza, unene na Lensu Kuma geke. Fedha, mihela, mahela yapo Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Nataka nikupe za koo za koromeo chap chap. Bana, hapa nilipo ni mwashuhudia wale vijana wale wawili waliofukuzwa kule. Kwa macho yangu nimewaona wamepeleka malalamiko BASATA, wamepeleka malalamiko, hawajatendewa haki. Kwa sasa hivi kinachoendelea, wapo BASATA. Niliwaambia hawajachana kwa amani, mkajua wameachana kwa amani. Kijana, fuata utaratibu kijana. Na najua siku hizi ukizidiwa tu unamtuma Kalima Story. Sasa akusaidii kitu kijana, ili ni lako limalize mwenyewe, usifanye dhuluma, kamaliza na BASATA.
So huyo ndio Hbaba amezungumza, lakini sisi tunafanya jitihada zaidi za kutafuta uongozi wa Konde Music Worldwide, lakini pia Cheed na Killy ili waweze kututhibitishia zaidi juu ya taarifa hizi. So hizi ni tetesi tu ambazo amezitoa Hbaba, lakini sisi kama Msasa Online katika kuzingatia hili basi tunafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunawapata hawa Killy na Cheed ama uongozi wao, kwa sababu tumejaribu kufanya jitihada za hapa na pale, bado hatujafanikiwa kuwapata, lakini tunafanya jitihada zaidi ili kuweza kuwapata na waweze kutolea ufafanuzi juu ya taarifa hizi ambazo Hbaba amezitoa. Lakini pia upande wa Konde Gang wao wana nini cha kuzungumza? Je, ni kweli walimalizana kabisa ama kuna mambo hayakuwa sawa? Endelea kusubscribe hapo na pia hakikisha umekaa karibu na mitandao ya kijamii. Tupo Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter kwa jina moja tu Msasa Online. Sasa zaidi.